Changamoto hiyo. Kutokujua inaweza ikakuweka katika mazingira magumu sana. Ndiyo anamkuta dada yangu. Huenda angelijua mapema, angekuwa na uamuzi wa kuona atafute njia nyingine, au pasipokuwa na budi aendelee kutumia njia hiyo ambayo inamuweka katika hatari zaidi, na si angekuwa na kujuta, kwa sababu anajua madhara ya kile anachokifanya na madhara yake katika safari ya maisha yake. Kwa ni vyema tukafanya tunachojua na tukajua tunachofanya. Tofauti ya 4A9 na dawa zingine zinakuja kuwa mbadala. 4A9 si mbadala, ndio maana unaweza ukaitumia leo na ukaiacha kesho kama si mgonjwa. Ni matumizi kama anavyotumia T.R.Msigwa kwa kuimarisha mfumo wake wa kinga ili awe madhubuti, aendelee na shughuli zake kila siku akiwa salama zaidi. Hii ni njia bora sana. Kwa hiyo 4A9 anaitumia mtu mgonjwa, anatumia mtu si mgonjwa, kwa sababu msaada mkubwa wa 4A9 ni kuupa ushirikiano mfumo wa kuzalisha kinga ziwe nyingi na madhubuti, ili ziweze kupambana na kinachoingia katika mwili wa mwanadamu na si kuwa mzigo. Ndiyo maana tunaipeleka pamoja na uji, kwa maana inakwenda katika mfumo wa chakula moja kwa moja na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Ni wajibu wako kumjulisha Mtanzania mwenzako na sio kuwa Mtanzania mwenzako kuwa hakuna haja, iwe ni mahaba yako na chuki yako tu, kwa kuendelea kukumbatia vitu ambavyo madhara yake baadaye ni makubwa na inakuja kuwa ni mzigo mkubwa sana kwa T.R.Msigwa, ili atafute namna gani ya kukuondoa katika hatua uliokuwepo, kukuweka katika hatua salama zaidi. Hili ni jambo zuri na lenye faida kubwa sana. Niendelee kuwashukuru na kuwaombea kama mnavyoniombea. Naamini 4A9 inazidi kutupa picha pana zaidi na watu wanafuatilia kwa ukaribu zaidi, kutokana hata ukitupa clip moja kwa dakika chache inakwenda mbali zaidi. Kuna clip zinafika mpaka watu 70,000. Maana yake watu wengi wanafuatilia, kwa maana wananufaika, ndio maana wanakuwa karibu na kutaka kujua kitu gani kinafanyika. Hakuna sababu ya Mtanzania kuendelea kusumbuka na matatizo haya. Hakuna sababu. Iwe ni mahaba yako na mtazamo wako tu au kutokuelewa tu. Ni nafasi tunayo na tutaanzisha kupokea maswali na ufafanuzi ili kuweka kitengo maalum cha taaluma ili kuelimisha watu waweze kuona faida na ubora wa 4A9 ili waachane kutumia vitu ambavyo vina madhara makubwa katika safari ya afya yao na kuleta tija na matumaini mapya katika safari ya maisha yao. Nimalize kwa kumshukuru Mungu, lakini kuipongeza wizara na waliohusika kuhakikisha dawa zetu zinazotokana na miti yetu zinatambulika, zinaheshimika na ziko katika utaratibu ambao unamfanya mtumia dawa awe huru na aridhike kutumia kitu ambacho mamlaka yake inakikubali na imekipitisha kwenye safari ya maisha yake. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuwapongeza wanaofanya jambo jema katika taifa letu. Tuhakikishe tuna kila sababu.